So either kutaga kidogo ama kutaga wingi, lazima ufanye nini ndio atage kwa wingi?
Kuna chakula huwa hapa.
Special stima ya yote kwa stima token unalipa shilingi ngapi?
Kwa token weka neka token za 3,000.
300,000 ya token ya stima, walipia stima 3,000.
Ya steam. Eh.
Sasa kama nilivyowaambia kwamba leo bana ni ile siku ambayo nitawaonyesha maajabu. Watu wanasema ni maajabu. Sasa haya maajabu ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani hao kuku walianza kutoka kifaranga mpaka hapa walipofikia, au sio?
Mwezi wa 11. 25 mwezi wa 10.
Na kuna kijana special ambaye atatuelekeza ama atatuonyesha, kwa sababu biashara ni yake na ni mtu ambaye amejikita mizizi ndani ya Kenya, especially yani vijijini naweza nikasema, na amejikita na yachukua mokoto yake yale ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, sio? So nataka kuonyesha ama nataka atuonyeshe jinsi gani aliweza mpaka akakuwa na kuku wengi design hii na that yafuga mwenyewe, yalisha mwenyewe na yauza mwenyewe na yapokea mokoto mwenyewe na yatesa, yakula starehe zake mwenyewe, sio? Kiasi bro, kiasi kiasi, kuja tu hapa niambie ndugu yangu.
Poa bro.
Shwari, wanakuita nani bro?
Shwari. Naitwa Mullins Munga Chirao.
Mulinzi unasema. Ni biashara ulianza lini?
Nilianza tarehe 25 mwezi wa 11 2022.
Tarehe 25 mwezi wa 11 2022. So mpaka sasa hivi tuseme uko na kama mwaka mmoja, miaka miwili, sio?
Eh.
Na hawa kuku mpaka sasa umeuza kama kuku ngapi sasa hivi so far?
Nimeuza kuku kama 1,000 hivi.
Kuku kama 1,000. Na kuku mmoja huku mtu anatoka shilingi ngapi?
Eh. Kwa kuku mmoja jogoo nauza 1,500, msichana nauza 1,000.
Jogoo 1,500, msichana.
Msichana 1,000.
Sasa hawa wana tofauti gani na wale kuku wale ambao wanakaa kama grade wale white wale?
Kuna tofauti kubwa sana.
Ni gani ya kwanza ni kama gani?
Ya kwanza nini zero zero huwa wanakuwa haraka.
Hebu weza angalia kamera pia. Kukua kwake ni haraka.
Kukua kwake ni haraka.
Huyu anakuwa kwa siku ngapi ama kwa wiki ngapi?
Au huyu anakuwa kwa wiki 4 5.
Wiki 5 anafika kulia kutoka kwa mayai, sio?
Eh.
Na mayai unatengeneza mwenyewe unanunua?
Mayai huwa anatengeneza mwenyewe ama hapo hapo.
Hapa hapa, sio? Kwa hiyo tutaona venye mayai unatengeneza.
Eh.
So mazee guys, wewe tegea kwa sababu tunataka tuone yale mayai yanatengenezwa vipi. Kama kweli watu wanasema yananunuliwa, watu wengine wanasema yanakuwa manufactured kwa makampuni, wengine wanasema yanatengenezwa from plastic, tunakula vitu vya plastic, so lazima tujue. Sasa mule nataka kujua hawa kuku sasa hii hawa kuku wangapi sasa hivi?
Hao kuku ni 600, 689.
699.
Eh.
Na unauza ama huwauzi?
Hao nauza.
Sasa kwa wengi hivi ni kwa sababu hawaendi sana ama ni wewe mwenyewe umeweka hivi ama mbona yani wako wengi mahali pamoja zinani muda mrefu? Ni muda wamekaa muda gani sasa mpaka sasa?
Hao wako na miezi 4.
Miezi 4 wako hivi, wakiwa kubwa hivi hivi.
Eh. Eh.
Lakini umesema hutawauza.
Sitawauza kwa sababu wao mwenyewe najisikia ni wawe hapa yani, sababu wao ndo wananipa faida ya riziki.
Kwa nini? Riski yako, sio?
Eh, nike mwenyewe huwa nachukua mayai nika kwa incubator.
Kwa hivyo pia wanataga mayai.
Wanatega mayai.
Kwa hivyo ni kuku mayai kwa fupi.
Eh.
Na kuna watu walikuwa wanasema kuku mayai wasi watamu wakichinjwa. Kweli ama uongo?
Ah, kwa mayai ni watamu.
So ile ni story ya kwa kuku mayai.
Ni story tu ili wasinunue. Lakini wao ni watamu.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja bro. Sasa hawa hapa kutaga mayai kwao ni wakuwa wapande na jogoo ama wawapa chakula ndio wataga yale mayai?
Hawa wanapanda na jogoo.
Kuna jogoo hapo ndani. Kwa hiyo ni wake na waume wamechanganywa pamoja.
Kuna jogoo hapa ndani. Wake na waume. Kwa sababu hawa huwa wanaweka hivi kwa sababu huwa mayai yao yawe fertilized. Juu wale wenye hawana majogoo mayai yao hawaja fertilize. Ni ile kuuza dukani.
Na kile kifaranga kikiwa kifaranga utajuaje hichi ni jogoo ama si jogoo?
Huwa tunapa kama wiki 2. Kama wiki 2 ndio kuku utajua ni kifaranga ama si kifaranga.
Kama ni kifaranga ama si kifaranga. Na wakiwa kama hivi sasa, hivi kama hao tunaona wako kama kameraman wangu za cheki kama hawa watatu wako hapa. Hebu toa kidogo waone hawa watatu. Au ukiulizwa jogoo ni gani pale na mke ni gani anasemaje?
Hawa ni wasichana wote hawa.
Wote.
Hawa ni wasichana, wasichana.
Kwa nini umesema ni wasichana? Umeona nini?
Kwa sababu hizi ni mizao hapa.
Hapa juu hapa hivi.
Na hizi hapa ni mizao. Jogoo yuko na kubwa lakini msichana yuko na ndogo zake.
Ah, so that's the only difference, eh? Kwa hivyo kikiwa na hivi hicho ni kijogoo.
Kijogoo msichana.
Ikiwa imelala kama hivi. Ah. Na kuna disadvantage yote ambayo umepata nao kuku toka uanze kufuga?
Ah, bado.
Challenge ni gani?
Bado sijapata challenge yoyote.
Ile hakuna challenge kabisa yani ambayo inakupenya mpaka wakiwa wadogo kuna shida gani?
Challenge ni ile bado ni wadogo. One day old huwa wana shida ile mambo na kuwekea madawa, jiko, ile baridi ndio challenge yao.
Madawa.
Na usafi
Na vipi usafi exactly, usafi na maintain vipi akiwa wengi kama hivyo? Na watu wa nje mwanzo ama ni ndani kwa ndani?
na watu wa nje mwanzo. Safishe banda mwanzo, ni spray dawa, alafu niweke kama dakika ki 1 hour hivyo.
Au spray pia.
Sasa wewe ulifundishwa ama mwenyewe ulijua tu kutoka kwa akili yako?
Mimi nilijua mwenyewe kutoka kwa yangu.
Sure. Hakuna mtu ambaye anakupa kitabu au kukuweka shule kufundisha kwambia hivi na hivi.
Ah, zi.
Hebu tuonyeshe, kuna nimeona kuku wengine wako huku hivi. Wako ile side ya kule, si ndio? Onyo tafadhali usiingie na viatu, sio? Onyo tafadhali usiingie na viatu, lakini nimemuomba bwana director aniruhusu kwa leo tu peke yake niingie na viatu kwa sababu mambo kuvua viatu tutatesana tena, sio? Bro, nataka twende unionyeshe wale kuku wengine wanakuwa kubwa kule. Twende unionyeshe kiasi. Kameraman wangu kuja, hebu usiogope pia wewe. Nataka watoke nje hapa pia. Hebu funga mlango hapo. Funga mlango. Sasa mtu haruhusiwi kuingia na viatu kwa sababu gani yeye? Mtu akiingia na viatu shida yake iko wapi?
Shida ni wao waleta nini hii nini disease.
Disease, ah. Kwa sababu mtu ankanyaga kanyaga nje.
Kanyaga kule nje wao waleta ugonjwa kanyaga nini?
Unajua kanyaga gani? Kwa hivyo wasipo hairuhusiwi si vizuri.
Si poa, si vizuri.
So kwa sababu tumeingia na viatu leo kumaanisha utafanya nini? Utapiga hiyo?
Nitapiga spray.
Sasa naona kitu ambacho kimenifanya niingie hapa ndani kwa sababu nimeona kuna kuku wengine wako kule vile na wanakaa wakubwa sana. Majogoo peke yake wale kule.
Majogoo na wasichana.
Sasa nataka kujua any information about majogoo na wasichana. Kwa nini wamewekwa kando na kwa nini wametengwa na hao wengine? Sababu gani? Kitu kama hicho yani. Hey guys, mazee, hizi ni baraka. These are blessings, man. Hebu tuambie kuhusu hawa sasa. Hawa mbona wametengwa kando na wengine?
Wao wametengwa kando juu ni breed tofauti.
Ni breed tofauti.
Eh.
Aha. Yaani hawa na hawa kuna utofauti.
Kuna utofauti.
Hawa wanataga mayai pia.
Hao wanataga mayai pia.
Anaona yai moja liko pale vile.
Hadi kuna mayai pia.
Kamera mwana kuja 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 uchikie mayai hapa. Onyesha wase. Na mayai iko hapa kando hivi.
Ni sasa na hivi. Sasa kule.
Ingine liko hapa, liko kule. Ingine liko hapa hivi. Aha. So hawa wafo kila siku yokote, sio?
Eh, kila
Hao wote sasa hawa wanapandana na kutaga mayai.
kutaga mayai special hivi.
Special type. Hakuna venye hati yao lakini kuchinja unachinja pia ukitaka.
Nikichinja nachinja.
Sasa mtu akija akitaka kununua moja
1500 moja peke yake.
moja peke yake. Awe mke awe mme.
Mke na mwezi 1000.
Mke 1000 na mme.
1000. Mume 1500.
Na huyu mke weza muzia akaenda akatafuta mbegu kwingine, labda akapanda jogoo hapo.
Eh, ona weza uza akaenda tafuta mbegu kwingine, lakini hizi atataga, lakini zilalia.
Ah. So likitaga ile yai lichukuliwe kwa nini?
Lichukuliwe kwa incubator ama
Yeah. Sasa tutachukua yai moja hebu tukalipeleka huko kwa incubator, hebu tuone jinsi gani watengeneza vipi na vipi. Njoo mchukue, hebu achukue yai moja hapa, chukua tu moja ya fresh yake.
Hata tusichukua yote tu.
Sasa ya bebe basi na mimi msinisahau bwana. Amua mgeni njoo mwenyeji apone kabisa kabisa. Na hapa hizi makontena ni maji pekee, sio?
Ni maji, maji drinker, alafu hii ni feeder.
Sure kabisa nakubali. So mangapi kwa toto leo?
Haya, moja ni
No, mayai nimechukua sasa.
Haya.
Mangapi haya? 1 2 3 4.
Sita.
Sita. Kwa muda gani ya sasa?
Haya.
Kutoka asubuhi mpaka sasa hivi?
Kutoka asubuhi.
Sita peke yake.
Sita peke yake.
Hiyo vitu idadi ni ndogo ama ni kubwa ama imepungua ama ni wewe kulingana mwenyewe Ndio wase anaanza upya.
Ndo ameanza sasa. Ndo ameanza kutaga sasa.
Ah, wale taki muda gani wa?
Kutaga. Miezi 6.
Miezi 6. So either kutaga kidogo ama kutaga wingi, lazima ufanye nini ndio atage kwa wingi?
Kuna chakula wao hapa.
Special ama ya kawaida?
Special.
Ndio atage kwa wingi.
Kwa wingi.
That's great bro. Utaonyesha chakula ni gani ama inaitwa vipi? Hiyo chakula inaitwaje?
Uchonga.
Mchonga.
Uchonga.
Uchonga.
Eh.
So jamaa unapeana uchonga kwa kuku wako bwana ili wapate mayai mengi, sio? So guys, tumechukua mayai 6, 6 pieces of eggs tunazipeleka kwenye incubator, sio?
Incubator.
Hiyo ni mashine special ya kufanya nini?
Kutengeza.
Hii yai ifanye nini?
Kutoa watoto.
Kutoa watoto, sio? Tunaweza tukatoa yai kwa watoto. Tunatoa mtoto kwa yai live tukiona, sio? Guys, please make sure that you subscribe, like and share this video kwa sababu yanayokuja ni mengi na ni mazuri. Guys, ili yai litoke nini kifaranga? Kwa sababu wale kuku wote tumewaona wameanzia hapa. Sasa kuna mashine yake special ambayo tunaenda onyeshwa ambayo inatoa kifaranga. Hapa naona generator. Eh bro, umejipanga mazee. Na generator. Mwanzo maji ya nini hapa? Tuosha miguu ama nini?
Ah, watoshi miguu anatumia kuweka pale ndani.
Kwa hiyo nini machine hii inaitwa incubator.
Ni heat incubator. Incubator kazi yake ni kutoa vifaranga special, kazi yake hiyo.
Kazi yake ni nini? Hii special kazi yake yani. Na hizi matray ndo za kuweka mayai.
Mayai,
So hii tray nzima hizi zote zitachukua mayai kama ngapi?
1000.
100 1000 eggs, eh?
Yeah. Eggs,
Na hizo zote zinatoa vifaranga 1000.
vifaranga 1000.
Tray moja ifanya uivuta, sio? Umefanyaje?
Waitoa tu.
Ah, which tray moja ni mayai kama ngapi ya?
88.
Kamera mwanangu, kusongea kidogo hapa karibu kwa ionyeshe live. Ah, so lazima uweke design ya kwamba
Design kwa sababu hii point ndio yatakikana juu.
au ya chini
Hii point ukiweka chini hivi, ukiweka hivi huwa mtoto aweza muua hapa ndani, kwa sababu mtoto wao atoka na huku juu.
haikui.
Sasa hii point afe
Ah. So hili yai likiwa hivi, hili yai siko, nitatafuta, ngoja nitafute hili. Hili yai liko hivi, kuna point moja ambayo iko sharp huku mtoto anakaa, so mtoto anafaa toke na huku.
kusharp mtoto huku, mtoto ndo anakaa atoke na huku juu,
Kwa hivyo hii ikiweka ile sharp point inalala chini.
nalala chini.
That's good, bro. So lazima hiyo ni siri ya kwanza, lazima ujue.
Sira ya kwanza lazima ujue
Na ukifeli, ukigeuza tu mtoto anaweza akafeli.
anafeli juu akatoa kuhatch huwa mtoto anakufa, jua hawezi kuvunjika
Si kuhatch ni ile kuvunjika yai sasa, na yavunjika tu pekee kulingana na mashine.
kama mashine.
Da. Sasa hii mashine bro, sijui kama utaniambia makoto yake ngapi ama utakaba, utakaba.
Makoto yake ni 80,000.
Kama 80,000, sio? Kenyan shilling. Inapatikana Kenya kweli?
Patikana Kenya.
Na mtu akitaka Kenya zaipata kama wapi vile?
Pata ni huwa sana sana natumanisha hivyo Mombasa wapata.
So utamcheki mule bana. Kwa Facebook watumia jina gani?
Anchostnika.
Anchostnika, Anchostnika. Instagram, TikTok, hivyo hivyo, sio?
Kila kitu jina lile lile.
Anchostnika, Anchostnika. Ama niangalie mimi bana, uniambie tu mtaka mule na uniambie tu mtaka ule jamaa kuku bana. Ukiniambia namtaka ule jamaa kuku tu faster quick nakupea. Na hii generator kazi yake ni gani? Maana naona kuna stima tayari.
Hii generator kazi yake ni kama stima zimeenda, huo ndo natumia hii, kwa sababu kama nimeweka mayai hapa ndani huwa yafaa kila masaa hiyo.
Na ile kuku tumesema kwa siku anakutumia gunia kama ngapi za mwisho?
Ile kwa siku huwa na wanachukua kama gunia mbili, gunia mbili kilo 50 kg.
Gunia mbili za kilo ngapi? 50 kilo, 50 kg, yeah? Saki ya kilo kila siku anakula tuseme chakula ya kilo 100 kwa siku.
Kilo 100 kwa siku.
Na gunia moja toka kama shilingi ngapi vile? Gunia moja 3200.
3200.
Kwa magunia mawili yo roughly itakuwa 6400. So 6400 kila siku utoe ili kuku wako kule. Na stima kwa token hii mpaka ihachi ya yote. Kwa stima token unalipa shilingi ngapi?
Kwa token weka neka token za 3,000
300,000 ya token ya stima, walipia stima 3000 ndio hii mayai yote iende.
ya steam, 3,000 iende.
So disadvantage ya hii ni gani na advantage yake ni gani? So far tutakuwa ili anze kuitumia.
Advantage yake ni huwa sana sana hii huwa
Zangalia kamera kwa watumishi.
ni sana sana huwa watoto wake huwa ya nini hai nini haikatazi kutoa watoto, inatoa watoto.
Inatoa watoto. Uzuri wake huo na ubaya wake.
Uzuri wake. Ubaya yake ni ile kama hujajulia huwa haitoi watoto, sababu lazima uijulie mwanzo hii
Na isipotoa watoto ile itakuwa ishaharibika.
ishaharibika. Lakini sana sana huwa tukiweka mayai huwa naanza kuangalia mwanzo, kuna yai la kufertilize na halijafertilize, ndio foeka hapa ndani. Juu huwezi kuja na mayai ukajikatari hapa ndani, lazima uliangalie mwanzo.
Waliangalia vipi kujua lile fertilize kama alifertilize?
Huwa kuna sana natumia tochi ya simu na huwa ndo naichungulia hivi, uona ndani.
Waichungulia hivi. Tunaona ndani.
Ukiona red jua limefertilize, lakini ukiona white jua halijafertilize.
Lakini unaweza ukalikaranga ukalilapoa.
Unaweza likalanga kwa linapoa.
Lakini si la fertilization hilo. Halifai yani kutoa kifaranga.
Alifai kutoa faranga
Na umeniambia hapa hatuwezi tukatengeza mayai kama masita kama hivi, kwa nini?
kwa sababu saa hii
Kama mimi sasa hivi nataka vifaranga kama sita peke yake sasa hivi. Mbona wakati unitengezea?
huwezi tengeza, kwa sababu huwa sana sana waenda na token, alafu ili huwa walanywa moto,
Ah, stima. Moto. Kwa hivyo inawezekana kutengeneza, lakini kwa sababu itachukua moto mwingi.
moto mwingi, huwezi
So iwe mayai ni mawili, iwe ni moja, iwe ni 1000, moto utakuwa ule ule.
huwa ni moja, moto ni ule ule. Sasa sana sana huwa nikitengeza mayai Huwa nimelijaza lote hili.
Ndio utengeneze.
Ndio nitengeneze.
Na sana sana wale wani wako ama mtu amekuja anataka mtengezee kitu kama kile.
Huwa ni wangu.
Sasa mimi nikija na mayai yangu kama 50 nikwambie, oya bana Mulen, mimi niko na mayai 50 nataka nitengenezee vifaranga. Nikupe 3,000 zako za kuweka token na nikulipe ile pesa ambayo utanichaji kunitengenezea. Utanitengenezea ama utanitengenezea?
Nitakutengezea.
Kwa sababu nitakuwa nimelipa moto, sio?
Umelipa token, eh.
Hebu uwezaji kuliwasha hii tukaona lawashwa vipi? Na hii haina noma ama tuitoe sija karibika.
Ah, haina noma hiyo, haina shida hiyo, haina shida.
Uko sure? Nataka unitengenezee, naweza nikapata crate ya mayai leo kweli?
Weza pata leo.
Shilingi ngapi utaniuzia crate ya mayai?
Kita mayai 450.
Nitakupa uniuzie ama utanipa bure, tutaona baadaye, tutazungumza. Hiyo ni back of the camera tutaua. Ufungi mwanzo direct.
Haina shida.
Aha. Sio. Kamera mwanangu, hebu njoo kucheki. So hii inamaanisha nini? 30 30.8.
Hii ni temperature
Temperature yake ni 30.8.
10.8, ni weight.
Weight ya hizo mayai.
Eh, lakini hii temperature yake inafaa iwe 3 3.37.8.
Ndio iko sawa.
Eh, alafu hii hapa yafaa iwe 62.
So kwa nini sasa inachora hivi? Why?
Kwa sababu wao ndio wameanza kuliwakisha mwanzo, lazima mpaka lishike moto ndio
Oh, mpaka lishike moto alafu likuje. Ah, na hizi what is the meaning of this?
Hizi ni sasa na hizi tu.
Ah, ndio inafaa kwa hivyo, sio?
Alafu hii hapa ni ya fan. Hii ni fan hii. Hii ni fan, hii yake ni heat, hii ni heat.
Na utajuaje mayai yako tayari? Kitu.
Mayai wao ndio wahesabu siku
Inaita oh, hiyo siku ngapi inafaa?
21 days.
After 20 21 days unajua mayai yako kwa sawa.
Mayai yako uko sawa.
Less than 21 days.
Mayai yako uko sawa.
Sasa vifaranga hapa vikishavunjika kama hapa vienda wapi?
Vibaki hapa, wao inabaki hapa kwenye hizi crate.
Hapo hapo. So ukija wajatoa tu hivi wavuta okota.
Eh. Wao inabaki hapa.
Ah.
Sasa tuseme imevunja, mtoto anabaki hapa, mtoto. Anabaki hapa. Sasa ukifika hapa ni kumchukua na kumweka kwenye tray. Kuna tray zake hapa. Wao ndo unafaa uweke watoto. Sasa ukivunja
Na hii ni wangapi unaambia? 50 ama 88.
88. Eh.
Hii moja mayai 88.
Hii moja mayai 88.
Kwa hiyo vifaranga 88 hivyo vikifanikiwa.
Vikifanikiwa. Sasa ndio tray yake sasa hii. Mtoto ukimtoa amekaa hapa, alafu amekaa hapa.
Wameweka hapo. Hicho kifaranga kimoja mtu ataka kununua kama utakwenda fuga mwezi shilingi ngapi?
100.
100 kifaranga kimoja. Na yai moja akitaka mtu.
One day old. Mtu akitaka 15.
So yai moja ni shilingi 15, lakini kifaranga kishatengenezwa 100.
100.
Na hiyo ni kwa sababu ya machine, sio?
Machine,
Aizime ili moto usiende bro. Juu sina pesa ya kukulipa kiukweli sasa hivi. Nimechapa mbaya yani. So guys, nafikiri mumeona jinsi gani vifaranga vyatengenezwa kutoka mwanzo mpaka, yani kutoka A mpaka Z. Yani ni biashara ambayo kila mtu yatamani sana kuwe nayo ili mfaidishe. Na siku zote bana, usitegemee kitu kimoja. Ukiona kwamba lile jambo ama ile kazi ambayo ifanya kila siku haikupi maokoto yale ambayo unastahili kuyapata, ama una vitu vyako unataka kufanya lakini bado haujafanikiwa na bado kuna other opportunities ambazo zachukua, you can use this as an opportunity ili ujaribu kusonga, sio? Mimi kama mimi leo nimekuja nimelearn, I wish to have one as well, sio? So kama wewe pia umekuwa motivated in anyway, yani jaribu kumtafuta huyu msee, utampata, mtafute kwa comment hapo, atakuja. Unajua channel yetu, sio?
eh.
Utaenda hapo pia mwenyewe atakutafuta, mjibu, akiulizia ushauri atakuelezea. Ukijua mfundishe na mwenzako bana, sio? Kuna leo na kesho, sio? Una neno lolote la kuambia jamaa bana kuhusu hii kazi yako ambayo unaifanya?
Eh.
Hebu ambia kitu kimoja bana.
Kazi yangu hii, usivunjike moyo, uwe na uko na struggle, kila kitu utafanya, lazima kila kitu Mungu.
Sio?
Eh.
Lazima kutegemea Mungu fupi yani.
Tegemea Mungu kila kitu.
Hakuna ujanja.
No ujanja.
Au sio? So guys, umesikia mwenyewe anakuambia lazima kutegemea Mungu. So hakuna kazi yote ambayo ukafanya bila kutegemea Mungu fupi, sio? So guys, this is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video, sio? Meet you next time.